Yawe hapa. Usikosee hii. Hii dawa ninakupa dawa hii. Umenielewa? Dawa hii unaiweka kwenye maji. Sawa? Kwenye maji ya kuoga. Tena muda huo unaiweka kwenye maji unanuia mambo yako yote unayoyataka. Usikosee hata neno moja. Unaongea huyu, mimi nataka huyu mume anipende mimi, mapenzi yake utayarushie kwako. Akikuona akuone kama unang'aa, asione mwanamke mwingine yoyote zaidi yako wewe. Na huyu mwanamke wake alikuwa mkewe amfukuze kama ng'ombe. Nakwambia, nakupa maneno nusu, mengine unayajua mwenyewe ya kunuia. Umenielewa? Hii sasa ya kufanyaje nakupa? Ya kuoga na dawa nyingine bado. Hii nakupa. Unaiona hii? Hii dawa unaiona ndogo lakini hii kubwa. Tena kubwa kweli kweli dawa. Sio unanielewa? Sasa sikiliza hii dawa. Unatafuta yale mafuta, kuna mafuta fulani yalikuwa yanaitwa mafuta ya kimbo. Nadhani atakuwa bado yako madukani. Unachota kidogo ile. Unayakoroga kwenye sahani, unaingia unaweka na hii dawa. Unakoroga kwenye sahani, unajipaka kwenye mikono yako. Yaani unavotoka hapo unapaka kwenye mikono yako unasema mimi hii mikono nikienda tu nikimshika mume wangu hii mikono aning'ang'ania anifanye nini? Sijui unanielewa? Maana hapa naona kama vile naimba taarabu unavyoniangalia.
Mimi mama siwezi kukosea. Jambo lenyewe nilikuwa nalitamani hivi. Kwa kweli siwezi.
Hiyo na dawa ya tatu. Na nyingine hii ndio kiboko. Umeelewa? Hii sasa hii ya chakula. Tuelewane vizuri. Ulisikilize. Hii hata hiyo ya kula hii. Sasa hii dawa unaweka kwenye chakula chake. Unakiweka unanuia. Akila chakula hiki mume wangu. Mahaba yake yanakuwa. Hakika karibu kwake yake kote kwake. Usio kanuia tena msahau mama yake.
Mama.
Ah, maana nyie hamueleweki nyinyi. Umenielewa eh?
Ndio mama.
Ehe, unuie vizuri hizi dawa uzitunze tena uzifiche asizione. Umenielewa? Asizione hata kidogo. Sawa.
Sawa.
Sasa zifiche nayo usiziweke hivyo kama una nini umeshika panado.
Kwa hiyo ukimaliza hii mambo.
Eh, yani ukimaliza mambo hivi. Moto moto.
Sawa mama.
Sawa.
Hapa haionekani.
Sawa. Haya. Maelekezo mpaka ananitoa jasho. Kweli kazi kubwa. Ndio shule yangu nyingine.
Mambo. Sawa, sina kusalimia. Vipi? Mbona salamu yangu imekuwa nzito kuipokea? Au salamu yangu ni nzito kwako?
Hamna, basi tu. Niambie.
Safi. Hey baby.
Ah.
Mume naona umepumzika.
Unajua hapo huwa kuna kaupepo fulani hivi amazing watu wanasema. Kwa hiyo napendelea kukaa hapa sana.
Haya, karibu chai.
Asante.
Nimekuandalia chai upendayo.
Unajua mara nyingi napenda sana chai yako kwa sababu hivi viungo unavyoweka nikinywa najisikia niko poa kabisa.
Kweli?
So dakta.
Mimi si unanijua. Fanyaga waga sikusei.
Mara nyingi huwa unanipa kitu nachostahili.
Kwa kweli.
Sio nachopenda, nachostahili. Ila kama sielewi hii chai.
Kama inanuka nuka moshi fulani hivi.
Moshi. Simetoka kuisifia sasa hivi hapo jamani.
Yaani baada ya kunywa mara ya pili naona utofauti. Shika, toa, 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 toa. Utanichafua bure, toa. Hamna chai hapo. Ah, leo umezingua yani. So chai ambayo nimeizoea mimi. Niambie.
Safi. Vipi, tunaweza tukaongea?
Si kama hivi tunavyoongea au?
Mimi sitaki hivyo.
Nataka vipi?
Nataka tukae sehemu tuongee.
Sawa. Taangalia.
Kwa nini utaangalia?
Mama, nini kinachoendelea?
Kwani wewe umeona nini kinaendelea?
Unaona kabisa mko sawa.
Kwani mimi nipo nusu? Au?
Sawa, kama unajiona uko sawa mbona unachokifanya? Basi sawa, endeleeni kufanya.
Alafu nisikie wewe. Upo kwangu, usinipangie nini cha kufanya. Mimi ndo na wajibu wa kupangia wewe nini cha kufanya. Sawa?
Sawa baba. Kwa hiyo
Baadaye.
Anataka kumchezea mimi? Ehe, mimi ndo mimi. Yaani hakuna kitakachomshinda huyo. Ehe, mbona atakoma? Atakoma nakwambia, ataondoka mwenyewe. Humo ndani nakwambia mishavu imemvimba, kazi ya kuzunguka tu nakwambia. Na asipoondoka namgeuza paka.
Mimi naelewa vizuri mziki wako, nakumbuka mke wa mjumbe alipokimbia mji kipindi kile.
Umeona eh? Tena aliondoka kama ije kwa huyo hicho kinyau hicho kipaka cheusi hicho kinisumbue mimi. Hicho kimbwa koko humu ndani kinatawala, kinajifanya yeye ni yeye sijui nini. Sasa akakutana na mpingo. Huu ndio mti wa mpingo. Kama alikuwa ajui atajua tu. Watu wanasema utajua ujui.
Muda si mrefu wifi yangu unaingia kwenye mjengo.
Usio hata na wasiwasi ndugu yangu.
Enjoy.
Na mimi pia naona sasa hivi nina amani.
Umeona? Nenepa mkwe wangu, wewe ndio mkwe wangu ninakujua. Mimi sijui watu wengine. Mimi nakujua wewe. Wewe ndio utakayeniletea mjukuu, tena jukuu litakuwa jeupe, toto zuri.
Kama wifi yangu alivyo, hana doa.
Umeona? Kitu hichi. Umekiona kitu nilichokitafuta?
Nimekiona na ninakielewa sasa.
Sasa hichi kitu ndo ndani kitakaa hichi. Labda sio mimi.
Na alivyofanana na hii nyumba sasa.
Halo. Tumsifu Yesu Kristo baba. Au salama, lakini baba nilikuwa na maongezi kidogo na wewe. Unasema? Umetoka? Hamna baba yangu. Nilikuwa na shida na wewe uje tuzungumze. Kwa kweli baba, matatizo ninayo ndiyo makubwa sana.
Yaani baba, huwezi amini, sina raha sasa hivi hata kidogo. So na mume wangu tu, hata mama mkwe pia sina amani hata kidogo. Mama mkwe ndo kabisa kabisa. Mtetezi wangu alikuwa mume wangu, lakini naye ndo hivyo, hanitaki hata kuniona. Baba, nashindwa hata kuvumilia. Lakini unatarajia kurudi karibuni? Baba, fanya hivyo nisaidie. Sawa baba. Amina, amina.
Sasa kwa kuwa tumefika hapa, mimi nadhani tumkabidhi Bwana mahali hapa ili kuwako na uzima na ushindi upatikane. Tufunge macho tuombe. Asante Bwana wa majeshi, asante Mungu wa mamlaka. Tunaikabidhi nyumba hii mikononi pako Jehova, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye uweza. Baba, tazama jambo lako,
Baba, we baba. Vipi kwenye nyumba za watu mikelele namna hiyo? Nakuuliza,
tunajikabidhisha mbele za Bwana kupata uzima katika
unajikabidhisha katika mbele ya Bwana na mke wa mtu? Tena nyumba kama kakudanganya hajaolewa na mume wake.
sijajua
Ndio nakwambia kabisa. Maana wewe haiwezekani mtu mzima na akili zako uje kwenye nyumba ya watu uanze tena sijui hiyo bwana. Sijui wewe mtoto wewe.
mama.
Mama, lakini tunafanya tu maombi.
Nakwambia mtoto unalitafuta la kutafuta wewe. Mtoto utakufa wewe. Utaenda kwenu maiti nakwambia.
Kuna nini mama?
Maajabu jamani. Nimemkuta na mchungaji anashikana shikana. Kweli?
Hapana mama.
Ha?
Hapana, tunafanya tu maombi.
Kelele wewe, una haya? Ndio kwa nilivyofundishwa hivyo. Mamangu amekuwa kichaa huyu.
Endelea.
Usiniambie wifi mimi wifi yako. Nguo nzuri, nguo kubwa, unajifanya unajua sana kuswali, unajua kujistiri. Usinikalie mdomo wazi na wewe.
Mama kelele.
Alichokifanya mke wako. Kaingiza mwanaume ndani na mkuta wanashikana shikana sebleni, hana hata aibu huyu mwanamke. Ha! Kweli mke wa mtu wewe?
Hapana mume wangu, sisi tunafanya tu ibada baba.
Hapana.
Kelele wewe. Wewe na maombi wapi na wapi? Toka lini wewe na maombi?
Shangaa. Umeona?
Umeona sasa?
Nyumba yangu nageuza dangulo.
Hapana mume wangu, kweli tena.
Ibada gani mnashikana shikana tena anafurahia. Akishikwa hivi karuka. Karuka. Ibada. Hiyo ibada.
Basi sasa nasema hivi.
Mume wangu, hamna kitu kinachoendelea. Ah, mume wangu, kweli hamna kitu.
Jamani. Vipi make naona mnakuja mmekenua.
Mmefurahi?
Shoga yangu tayari, jiandae kuita bibi sasa hivi.
Wewe tayari mjamzito tena?
Ndio, mjamzito.
Ah! Jamani, wewe Mungu we. Mungu wangu. Sam, yani bora umefika muda mwafaka. Yaani jambo lenyewe ndo kwanza bichi. Jamani.
Kuna nini?
Nani mkeo mjamzito? Yaani kashapata ujauzito tayari. Yaani hamna mambo kuchelewa chelewa. Wewe Sam. We Sam. Jamani. Kuna nini tena jamani? Jambo la furaha mtu anaondoka hivi?
Hamna mama, itakuwa mshtuko. Kaka saizi mkubwa na miaka 40 naenda saizi. Karibia nagota 40 mtoto ana. Itakuwa mshtuko tu. Wewe unadhani jambo kama hili ataacha kulishangilia?
Ah, kweli.
Usiwe na wasiwasi wifi yangu.
Usiwe hata na shida ndugu yangu.
Yaani wifi yangu. Ndio maana mkuu alikuwa analala. Mimi kwa sielewi unajua. Juzi unamwambia hayo madimpo, mimi nashangaa madimpo yanatoka. Kumbe mambo Mungu anajua jamani.
Mambo tayari. Jamani. Kapumzike basi.
Kapumzike wifi yangu.
Usifanye fanye tena kazi.
Hapa uoshi vyombo, ufui dada, nipo kwa ajili yako. Hapa ng'oki mtu. Hey. Mpaka aje anti yangu ndo kitaeleweka. Na msichana kazi tunaita kijijini.
Sawa, ila mama, mbona yeye nimemuona yupo tofauti sana au dawa ndo zishaishaisha nguvu?
Dawa zimeisha nguvu wapi? Wala sio dawa hazijaisha nguvu. Basi tu ile pressure, mshtuko ule.
Ule mshtuko na dawa zikisha tunachoma tena.
Hata zikisha nguvu si tunaongeza.
Kwa dawa zinaisha.
Kwani dawa zinafanya dawa tunatafuta dawa natengeneza mwenyewe. Zikisha tunaongeza, zikisha tunaongeza. Wala usiwe na shida.
Miti polini wala haiishi huko. Ndo kwanza inazidi hivyo. Yaani hapa kazi moja tu.
Wow. Asante kwa kunijali.
Sawa.
Kunywa kidogo basi.
Hii ni kwa ajili yako. Hii kwa ajili yako, kwangu ipo ndani.
Si unanipenda kabisa.
Ndio. Ndio, wewe si unaona kipo kidogo nimekuwekea. Na sisi tumebakisha ndani, tumekunywa na mama.
Sasa mimi na wewe si kitu kimoja.
Ndio najua.
Sasa kidogo. Jamani, nje kidogo. Lina.
Vipi?
Shoga yangu, si nimepatikana huko nje.
Umepatikana na nini?
Bwana kaniambia kunywa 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 kunywa. Na nikabidi tu nichukue kidogo ninywe, nimekuja kuitia mama.
Ushakosea. Utakuta uonjaje wewe? Masharti hayatakiwi hivyo.
Sasa mama, mimi ningefanyaje wakati alikuwa ananing'ang'aniza?
Kwanza ulikorogea mkononi kidole gani?
Mimi nimetumia hiki.
Ai. Lina, nimekwambia hiki cha mwisho, utatumiaje hiki?
Kwa sasa mimi
Ufanyeje tena hapo? Ushamfungua tena, yani ushamfungua mpaka ile midawa yote nilikuwa nakwambia umpe ile, sasa hivi haifanyi kazi tena. Lina, hivi kwa nini unakuwa hivyo? Kwa hiyo kumbe mimi pale nakuelekeza, ulikuwa unaona kama naimba taarabu pale.
Amna mama.
Mungu wangu.
Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo nini kuna kwa hiyo nini tena? Hamna cha kwa hiyo hapo, ushaharibu, umenichanganya Lina,
basi mama nikakoroge tena nimpelekee.
unaanzaje tena na masharti ushakosea?
Bwana karibu bwana.
Ah, shukrani. Bana, hizi zenyewe hizi.
Ndio. Ah, hizo zenyewe kabisa ndugu yangu, hizo kitu cha Morogoro hicho. Ah, hizo sio za kupepea hizo.
Hii nini?
Hiyo ukwaji bwana huo.
Ah,
Huo mambo yetu yale juisi juisi na nini kutiatia na nini kwenye nini.
unachachua kidogo
Mambo ya uchachu uchachu huo.
Basi sawa, fanya hivi, nipe ndizi hizi.
Ndio.
Bei gani?
Hizo ndizi moja 200 hizo.
Nipe zote hizi.
Kwa zote tano eh? Mambo ya kutia shavu hapo tena.
Asi unajua.
Ndio maana yake bwana.
Sio paka uandikiwe na daktari kula matunda bwana.
Ah, mambo yako uko dini ndio unaletewa za watu wanakukumbuka bwana, mpelekee chips huyo.
Alafu ukiwa unaumwa hata ya matunda unafikiri unayala, basi unayaangalia tu.
Hivyo hivyo mpelekee nyama huyo. Kumbe wewe umekaa tu ndugu yangu.
Bana poa ndugu yangu.
Ila naomba karibu sana bwana.
Ah, shukrani, shukrani.
Karibu.
Ah, kaka Lovin.
Bana, niambie.
Fresh ndugu yangu, niambie kaka.
Inakuwa shwari.
Fresh uonekane ndugu yangu.
Ah, bana harakati tu za maisha, si unajua?
Eh? Hapa hapa.
Hapa hapa mjini.
Ah, hebu acha mambo yako bwana. Unazidi kuchana tu ndugu yangu.
Kawaida tu, si unajua?
Eh, bwana. Sasa kwanza nashukuru nimekuona ndugu yangu. Unajua mimi sikuamini kile ambacho niliweza kukisikia kwenye masikio yangu na kile ambacho niliweza kukiona. Kiukweli bwana, ni muda kidogo sasa umepita. Niliweza kukutana na shemeji. Nakumbuka ilikuwa ni Tabata Barakuda. Lakini nikasema nitamtafuta ndugu yangu ili tuweze kuzungumza, lakini nikapata dharura tena nikasafiri. Unajua kazi zetu za mikoani hizi. Nikaondoka Iringa. Lakini nashukuru Mungu nimerudi, nikasema nimerudi, ngoja nimtafute ndugu yangu tuweze kuzungumza. Akaniambia kwamba bwana, kaka yako bwana aliamua kunifukuza, kapata mwanamke mwingine. Nikashangaa. Lovin huyu unayemjua mimi? Eh? Hasa huyu unayemjua mimi? Hmm? Kuna shida gani? Eh? Nikajaribu kuongea na shemeji bwana, kwa nini ya mambo msikae mkaongea yakaisha?
Ndugu yangu, kiufupi tu kwamba kilichonikuta ni kama usiku wa giza usiojulikana.
Lakini
Kwa hiyo ni story ndefu. Kama utaweza siku ukipata muda tukae vizuri tuzungumze. Kwa kuwa hapa tumekutana njiani hatuwezi kuzungumza zaidi. Ila umesema ukutana naye wapi?
mimi nikutana naye Tabata kaka, Tabata Barakuda. Na sasa hivi sijajua, nahisi atakuwepo yupo. Lakini mimi nilikuwa nakushauri ndugu yangu. Mbona mwanamke yule ni mwanamke ambaye mwanamke mzuri kaka, na amependeza shemeji, sijaamini nilivyomuona kiukweli. Hebu jaribu kukaa chini nyinyi watu wazima mkae mmalize haya maswala. Hata mimi pia naweza nikaja ndugu yangu tukasaidiana tukamweka sawa, au kama alikosea wewe ndugu yangu tukalijenga. Mimi sipendi huyu awe kule, huyu yupo huko, sio kitu kizuri.
Sijui nikwambie vipi, ila nashukuru kuniambia kwamba umemuona na ni mzima wa afya.
Naam.
Basi sawa, na imani nitakutana naye.
Lakini ndugu yangu, hebu fanya mtafute mkae mmeongee bwana. Mbona ni mwanamke mwenye maadili, mwanamke ambaye mstaarabu, hana longolongo. Hebu mtafute mkae mmalize kaka.
Haina noma ndugu yangu.
Sasa baadaye basi mimi nitakucheki ndugu yangu.
Haya, poa poa. Oh, habari?
Salama, nasi.
Salama. Unajua siamini macho yangu kama ni wewe mbele yangu hapa. Kweli?
Inabidi sasa ndo
Joy, mama yangu, mdogo wangu na yule mwanamke waliyekuja naye, natambua wamekufanyia mambo mengi ambayo si sahihi. Please, nakuomba Unisamee kwa niaba yao. Sikujua nililolitenda, nilikufukuza kwa shinikizo lao, lakini tambua kabisa Joy, bado na nafasi kubwa katika moyo wangu. Please, nakuomba Joyce, naomba turudiane.
Sam, ningekusamehe ila tayari umeshachelewa. Siwezi tena kurudi kwako kwa sababu kipindi ambacho ulichoniacha nilipata mwanaume mwingine, na isitoshe Mwenyezi Mungu katubariki, ni mjamzito sasa. Kwa siwezi kukusamehe.
Sawa Joy, hata kama una ujauzito unaweza ukaachana na wewe bwanako ukarudi kwangu. Tambua mimi ni mtu sahihi kwako na wewe ni mtu sahihi kwangu. Wewe ndio ulikuwa chaguo langu. Tumepitia mambo mangapi? Niliteleza tu, ni bahati mbaya na kuomba. Nimejaribu kutafuta mwanamke kama wewe sijapata.
Acha mimi niende. Nikutakie maisha mema.
Mama, natambua kabisa wewe ndo mama yangu, lakini matendo unayoyafanya sikuwahi kufikiria wala sikudhania kama wewe unaweza kufanya vitu vya kishenzi, vya kipumbavu, vitu vya kiovu, vitu vya kijinga kabisa mama.
Mimi nimefanya nini mimi?
Kwa hiyo unajifanya ni mgeni kwenye hili swala. Hujamtuma huyu aniwekee dawa katika juisi?
Dawa? Jamani. Na mtumaje mimi kuweka dawa?
Kwa taarifa yako, najua kila kitu mama. Inaniuma sana, mmesababisha mimi nimeachana na mke wangu ambaye nilikuwa nampenda kwa dhati. Mwanamke ambaye ndio kila kitu kwangu, ambaye nilikuwa namtegemea, kwa sababu yule mwanamke mvumilivu, mwanamke mwelewa, mwanamke sina mambo mengi. Ndio lilikuwa chaguo langu lile. Sasa leo hii mke wangu mimi naenda kumpata wapi?
Sasa mambo ya dawa tena nikujaje?
Labda nikuweke wazi mama, utambue. Sababu ilikuwa inanifanya mimi nimpende yule mwanamke, alikuwa ananivumilia katika mengi. Ukweli ni kwamba mama, mimi sina uwezo wa kumpatia mwanamke ujauzito.
Eh?
Unajua, mara nyingi jamii imekuwa ikiwatwisha wanawake mizigo mizito ya lawama, ikiwalaumu wao ni matasa, wagumba. Aliyekuwa hata sisi wanaume hilo tatizo tunalo. Lakini sisi hata kama tuna tatizo tunaonekana mashababi. Eh? Lakini wanaume sisi pengine tunakuga ni vyanzo. Mfano mzuri ni mimi mama. Sina uwezo wa kumpatia mwanamke ujauzito. Ili kalithibitisha dokta, na sio dokta mmoja, ni zaidi ya dokta mmoja.
Hayo mambo unaongea kwa sababu ya hasira au kwa sababu mwanamke wako hapa si mjamzito? Unaongea mambo hayo kwa sababu gani jamani?
Sasa kama ni mjamzito, labda yeye umuulize huo ujauzito kaupata wapi.
Wewe Lina, anachokisema kaka kina ukweli au mbona sielewi?
Najaribu kupinga hapa aone.
Kwa hiyo ujauzito uliokuwa nao wewe wa nani? Eh?
Unasemaje? Deusi huyu unayemjua mimi? Deusi yupi unayemzungumzia wewe? Pumbavu. Kumbe ni mjinga huyu mwanamke, ni mshenzi. Hauna adabu, hauna stara.
Jamani, umekosa nini humu ndani wewe?
Jamani.
Lina, unavaa, unakula, unalala, unaishi maisha mazuri.
Kakaangu sasa hivi anakupenda, sisi tunakupenda. Kweli huna hata fadhila.
Wewe kumbe muda wote ulikuwa unakaa kumbe kiduduasha kinakutekenya tekenya.
Naombeni mnisikilize kwenye hili hapa swala. Madhambi mlionifanyia, ubaya mlionifanyia, mimi siwezi nikavumilia kuendelea kuwaona ndani kwangu. Na waomba mbebe vitu vyenu vyote muondoke, sitaki kuwaona tena.
Babu, umeona kama hasira hizi unazochukulia ndio mpaka sisi tuondoke baba.
Sasa ubaya mlionifanyia nyinyi mnaona ni sawa?
Naomba tusamehe. Huyu ndo aende kwa huyo bwana wake. Naomba tusamehe sana, turudii tena. Na ikiwezekana hata wiki tu tukamwombe msamaha arudi.
Tuache tu.
Kamtafute basi umlete, na ukishamtafuta ukamleta, muendelee kumroga, si ndio? Naenda kukatia tiketi leo, mjiandae. Alfajiri kesho sitaki kuwaona ndani ya hapa, sitaki kuwaona kesho asubuhi. Na kama ni nguo ni chafu mtafulia kwenu, sitaki kuwaona tena.
Umefurahi sasa?
Jamani.
Yaani jamani, kweli nyinyi maskini, akishakuwa maskini basi tena hana shukrani.
Yaani umetudhalilisha, umetuvua nguo hapa kweli?
Lina, umekosa nini sasa?
Nikusamee nini na ushaharibu? Eh? Kuhangaika kote kule midawa hata hujui nimeitoa wapi midawa. Leo unakuja kufanya mambo ya kijinga kama haya, kipumbavu haya, unaenda kutembea na mtu unajua kabisa yuko naye vipi nani mwenzie? Kweli? Kama ugali umetumwagia mpaka mboga, mpaka maji ya kunawa. Yaani umeweza kutukomesha.